Wenyeji wa Magarini kaunti ya Kilifi wameandamana kulalamikia kile walichokitaja kama kuongezeka kwa visa vya dhulma dhidi ya wasichana na maafisa wa polisi. Wakitembea kwa zaidi ya kilomita 5 hivi, wenyeji hao wanasema kuwa visa vingi kama hivyo vilivyotekelezwa na maafisa wa polisi huwa havichukuliwi kwa uzito wowote hata baada ya kuripotiwa. Sasa wakimtaka waziri wa jinsia Aisha Jumwa kuwachukulia hatua washukiwa.
Ikiwa wewe ofisa unafanya hivyo, wengine wafanye nini? Na ikiwa wewe, sisi ofisa twakutegemea wewe, mtu yoyote akimwona polisi umkimbilia yule polisi, bimana afanye nini? Asaidike. Leo yasikitika, twasikitika nyoo zetu kwa sababu yule ofisa badili amsaidia yule mtoto, kisa ni nini? Ni ID. Mtoto wa miaka 14 amekwambia sina ID, twende nyumbani ni pale. Wewe ofisa ukasema huna, kama huna pesa huna ID, twende nikupeleke polisi. Yule mtoto akakubali, unaenda kwa sababu ni nino? Unaenda kwa sheria za mikono za kusalama. Kumbe amekwenda pale yule ofisa ni jinamizi, amekwenda akamnajisi mtoto wetu. Kwa hivyo sisi twasema huko gesi ndio kwa polisi namba 1. Na kama mlivyosikia wenzetu wanasema kuna kesi ambazo ziko hapa, kwa sababu mimi naambia hivyo wananchi, kama yule polisi wa kwanza angeshikwa haya hayangekweko. Mbona sisi twafanya kule Malindi, twafanya na twawafunga watu ndani kwa sababu hakuna jisi watoto, unaona? Kwa sababu Aisha Jumwa, dadangu kipenzi, nimeshika bango lako nakwambia hivi, hawa watoto ni wako na hawa watoto ni wetu, kwa sababu hawa watoto ni kesho, ni kesho kutwa yetu, si ndio? Kile kitu unachokikalia, tunataka mtoto wa kike kutoka Kilifi pia afanye nini? Ashike. Aisha Jumwa, twakulilia dada yetu, twakujua wewe. Ukisema chacha ng'ombe, twakujua wewe ni ukisimama wasimama on your toes, huangalii huku wala huku. Twakuomba kwa heshima na tahadhima, haya mambo ya watoto kubakwa, Aisha Jumwa, yasikitisha. Tumechoka sisi mpaka akili zetu tujui tufanye nini. Maadamu Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, amekuchagua ili uje uokoe hili janga la hawa watoto, waokoke watoto wetu wasome, ili na sisi kesho tupate hawa watoto wawe wanatuokoa sisi kina Lela twazeeka.